A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tena ni kwa mara nyingine kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunaenda kupata mambo adhim, mambo mazito yanayohusu afya yako. Na leo hii tunaelezea dawa yetu bora kabisa inayoitwa Udu Shams au mwanga wa jua. Inaitwa dawa ya mwanga wa jua ambayo itaenda kukufanyia maajabu, itaenda kukufanyia mazuri, itaenda kukurudishia afya iliyokuwa bora, itaenda kukurejeshea yale matatizo ambayo yanayokusumbua yataenda kuondoka kwa utukufu wake subhanahu subhana. Ikhwani, ndani ya dawa yetu hii ya mwanga wa jua Udu Shams kuna mimea 9 ndani mwake. Mimea hiyo 9 ndiyo inafanya kuifanya hii dawa ionekane ni bora. Yani miongoni mwa dawa ambazo nimekwisha kuzifanya, basi hii dawa ni moja ya dawa ambayo imeonyesha maajabu makubwa sana na utendaji mkubwa sana katika afya na mwili wa mwanadamu kutokana na matatizo ya aina mbalimbali yanayowasumbua wanadamu. Dawa yetu hii ya mwanga wa jua Udu Shams ina mimea 9. Mmea wa kwanza unaitwa Kamunu Aswad, upo ndani ya dawa yetu hii. Mmea wa pili unaitwa Thummu, upo ndani ya dawa yetu hii. Mmea wa tatu unaitwa Karkam, upo ndani ya dawa yetu hii. Lakini mmea wa nne unaitwa Nainai, nayo inapatikana ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii. Lakini pia kuna mmea wa tano unaitwa Karfat, nayo ipo ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii. Lakini pia kuna mmea wa sita unaitwa Jarjir, nao upo ndani ya mchanganyo wa mimea yetu hii. Lakini pia kuna mmea wa saba unaitwa Zanjabila, nao unapatikana ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii. Lakini pia kuna mmea wa nane unaitwa Karnafali, nao unapatikana ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii. Na mmea wa tisa ni mmea unaoitwa Khardali, nao unapatikana ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni mimea ambayo kwa mujibu wa watafiti wa mimea tiba, na kwa mujibu wa watafiti wa tiba za sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibbu Shaabi, ambayo na mimi nimeweza kumnukuu na haya nitakayosoma yanatokana na yeye. Lakini pia Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi, nami nimenukuu huko tena nikaaja kuongezea hapa. Almuhimu ni kwamba kuonyeshea namna gani dawa hii inavyofanya kazi kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa mimea yote hiyo 9 ambayo imewekwa humu tena kwa vipimo maalum ambavyo vilivyoelekezwa na watafiti wa mimea, dawa yote zote hizo zimewekwa humu kwa mujibu wa maelekezo ya wanawazuoni wa tiba za sunna, ambazo inaenda kuwa ni dawa na isije kuwa ni kiburudisho kwako. Kwa katika hali ya namna hiyo, nakwambia miongoni mwa dawa ambazo nimepata kuzitengeneza, basi hii ni dawa moja mujarabu sana kwa kutibia matatizo ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa basi ikhwani, katika moja ya mimea ambayo leo nataka nielezee ni mmea wa karfat. Mmea wa karfati ni mmea adhimu sana ambao nao upo katika mchanganyo huu wa dawa yetu hii ambao unakamilisha idadi ya mimea 9. Sasa Wanawazuoni namna gani walivyoelezea, na mimi na wanukuu kwa mujibu namna nilivyoweza kuwanukuu, wanasema faida za mmea wa karfat ni nyingi sana, kwa kuwa imekusanya kiwango kikubwa sana cha lishe ndani yake. Tambua kuwa karfat ina kiwango kikubwa sana cha madini ya chuma, madini ya calcium na mchanganyiko mwingine wa tiba lishe zilizo muhimu na zinazohitajika katika afya na mwili wa mwanadamu. Hii ni baadhi tu ya utangulizi wa wasifu wa mmea huu wa karfat kwa namna ambavyo wanawazuoni kama vile Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi, fanya marejeo huko, lakini pia kama vile mwanachuoni Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi, utakuta namna gani alivyoelezea kwa mapana na marefu. Na sisi tunajifunza kwa wanachuoni hawa, na sisi tunakuja kufuata utaratibu namna gani wao walivyoweza kutibia kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye na wewe iende ikakufae kwa idhini yake Muumba wa mbingu na ardhi. Sasa faida ya kwanza ya dawa yetu hii ya Udu Shams, au unaweza kuita mwanga wa jua. Faida ya kwanza ni utendaji mzuri wa ubongo. Yaani kwa mtu atakayeweza kuipata dawa hii na akawa na matatizo ya ubongo, basi hii dawa inaweza ikamfanyia vyema kabisa katika ubongo wake. Ni kwa sababu gani? Isikilize hii. Wanazuoni hawa wanasema imegundulika kuwa matumizi ya mimea 9 ambayo nilikutajia hapo awali, sawa, ikiwa ndani yake kuna mmea wa karfat ambao ndio leo nauelezea hapa. Nasema kunaweza kurejesha utendaji mzuri wa ubongo wa mwanadamu na ubongo wake ukawa ni mzuri, una sensi vizuri. Hivyo ubongo utakapokuwa vizuri kutatokea haya yafuatayo. Yaani baada ya kuitumia hii dawa na kuwa ubongo wako sasa umekaa vizuri, kuna mambo yatakayotokea kwako. Cha kwanza, mwanachuoni huyu anasema kurejesha uwezo wa akili wa kuamka na kuondosha usingizi wa fofofo. Maana kuna watu ambao wakilala analala fofofo, hata kama mwizi akaja akachana dirisha akataka kuiba vitu ndani, pia hawezi akajua kwa sababu ya ule usingizi fofofo. Lakini unapotumia dawa hii, maana yake ni kwamba akili yako, ubongo wako unakaa vizuri na kuweza kusensi wakati wa usingizi wako na hata korokocho korokocho fulani zinazoendelea. Kwa hiyo kusaidia kurejesha kumbukumbu yako inaweza ikarudi vizuri. Lakini pia kurejesha kitu kingine cha pili kinachoenda kutokelezea ni kwamba ni kurejesha wingi wa kazi za ubongo na kurejesha uwezo wa kuona na kuvitafsiri vitu vinavyoonwa kwa haraka sana. Kwa kuwa macho ya mwanadamu yanapoona, kisha yale macho yanachukua kile chote kilichoonwa, marangi rangi zake, miale miale yake, na kupeleka moja kwa moja huko mbele ya safari. Kwenye ubongo ndiko kunakoenda kufasirika kwamba kile kilichoonwa ni kitu gani, ni mtu, ni mnyama, ni mti au ni majani, ni rangi gani, rangi ya kijani, rangi ya kibichi, rangi nyekundu, rangi, yani hivyo ubongo ndio unaenda kufasiri. Sasa kama mtu ubongo wake unakuwa kidogo umesinyaa, yani hawezi kusensi kwa faster, maana yake huyu mtu atakuwa anaona lakini hawezi akajua kwamba kile ni kitu gani, yani alichokiona ni kipi. Baadaye ndio atakuja kupata kumbukumbu, kama niliona kitu fulani. Kwa hiyo uwezo wake wa ubongo umekuwa ni mchache. Sasa katika hali ya namna hiyo, kurejesha ubongo wako uweze kufanya kazi vizuri, kurejesha ubongo wako uwe na kumbukumbu nzuri, kurejesha uwezo wa macho yako uweze kuona vizuri, jitahidi popote pale ulipo, kama ni hapa kwetu Tanzania au nchi nyingine yote, niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka mwanga wa jua, yani Udu Shamsi, mwanga wa jua, nitakusafirishia popote pale ulipo kwa uweza wake Muumba wa mbingu na ardhi. Ndugu zanguni, ama faida ya pili ya mmea ya dawa yetu hii inaitwa Udu Shams. Tunasema inaweza kupunguza maumivu wakati wa period. Inaweza ikapunguza maumivu wakati wa period. Ni kwa nini basi dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, ikawa na uwezo huo? Ni kwa sababu gani? Isikilize hii kama jinsi wanazuoni walivyoelezea, na mimi nakuletea ndugu yangu ili uweze kuona kumbe kuna mazuri, hakuna ugonjwa usiotibika katika hali za namna hiyo, bali kila ugonjwa unao dawa yake. Wanazuoni wanasema miongoni mwa faida atakazozipata mwanamke period atakapotumia dawa yetu ya Udu Shams, kwa kuwa ndani yake kuna Kuna mmea wa karfat. Yaani hii dawa yetu ya Udhu Shams ndani yake kuna mmea wa karfat, nao ni mmoja wa mimea 9 ambayo nilikueleza hapo awali, ambapo kama utaweza kuitumia hii basi utaondosha maumivu ya kizazi hilo, lakini hivyo pia kupunguza maumivu makali ya mzunguko wa mwezi au mzunguko wa hedhi. Kama namna ambavyo karfat ilivyo na uwezo wake, itawezekana kwa mwanamama kuondosha shida zote unazokutana nazo wakati ukiwa katika mzunguko wako wa mwezi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanatatizika na maumivu ya hedhi, ikifika wakati wa hedhi yake analalamika kilio kikali sana, na pengine mpaka watoto nyumbani wanajua mama leo ameingia periodi yake, inakuwa kidogo ni jambo kidogo lina ukakasi, au hata maumivu yanakuwa ni makali mpaka hata watu jirani huko wanakuja kujua kwamba mama fulani leo yupo katika muda wake, wakati hali halisi inatakiwa mwanamama akiwa katika period yake aipate period yake nzuri laini kabisa, smooth, bila shida ya aina yoyote. Hivyo kama ukiwa unakumbana na mtihani kama huo, jitahidi uipate dawa yetu hii inaitwa Mwanga wa Jua, Udhu Shams. Tutakufikishia popote pale ulipo kwa uwezo wake Allah, na itaenda kukurudishia kuwa mama wa nguvu, superwoman katika hali ya namna hiyo. Lakini pia faida ya tatu ya dawa yetu hii inayoitwa Udhu Shams, mwanga wa jua, inaenda kuangamiza bakteria katika mwili wako. Dawa yetu ya Udhu Shams ina uwezo wa kuangamiza bakteria katika mwili wako. Ni kivipi inaweza ikafanya kazi katika hali ya namna hiyo? Ni kwa sababu hata tafiti za kisomi zimethibitisha hivyo. Anasema madini na vitamini na protini zinazopatikana ndani ya dawa yetu ya Udhu Shams hii hapa, basi tunasema maadamu ndani yake kuna mmea wa karfati, ambaye huu mmea wa karfati unaenda kuungana na mimea mingine, inakamilisha idadi ya mimea 9. Katika hali ya namna hiyo kunaweza kuangamiza bakteria wote wa UTI. Kwa wale ambao wanalalamika sijui UTI inanisumbua, UTI nimetibia sana lakini bado sijapona, basi tunasema unaenda kuponyesha tatizo la UTI, ikiwa ni ile UTI type 1, ikiwa ni ile UTI type 2, ikiwa ni ile UTI type 3, utaenda kutibia katika hali za namna hiyo, kwa sababu kuna ile UTI ambayo iko katika ureta hapa, katika mrija wa haja ndogo, na kuna ile UTI ambayo imeshafika mpaka katika kibofu cha haja ndogo, na kuna ile UTI bakteria wake wameshakushafika mpaka katika figo zako. Sasa ndio tunasema hiyo imeshakuwa ni UTI sugu. Kumbe unaweza kwenda kuitibia kwa kupata dawa yetu hii inaitwa Mwanga wa Jua, Udhu Shams. Popote pale ulipo tutaweza kukufikishia katika hali ya namna hiyo. Lakini pia na wale ambao wanasumbuliwa na bakteria wa PID, bakteria wa PID wanaweza kusumbua katika shingo ya kizazi, katika nyumba ya kizazi, katika mirija ya uzazi na hata katika mfuko wa mayai, basi pia itaenda kukutibia. Na hata bakteria wa fangasi za sehemu za siri, wale ambao wanakuwa na fangasi za sehemu za siri, kila siku wanakuwa na jikuna kuna, kila siku sehemu za siri zimeharibika kwa sababu ya namna hiyo, basi kumbe Udhu Shamsi itaenda kumsaidia na kumtibia na kumwacha akiwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kama jinsi ambavyo mmea wa karfat ambao leo ndio ninauelezea, tunasema inaweza kuangamiza bakteria waliojazana katika kinywa wanaosababisha harufu mbaya ya mdomo na kuozesha meno. Kwa sababu wapo wengine ndugu zanguni, yani akiongea akiwa karibu yako anaongea, ile harufu inayotoka mdomoni unaweza ukatamani hata ufunge pua yako namna hii wakati anaongea, angalau hata uangalie pembeni ili ile harufu pengine kuikwepa, kwa sababu kinywa chake kimeshashambuliwa sana na bakteria. Kumbe kwa kutumia dawa yetu hii ya Udhu Shams, mwanga wa jua, itaweza kukusaidia na kukuacha ukiwa salama kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa mimi nasubiri tu ni oda yako, niambie wapi ulipo, upo nchi gani, upo hapa kwetu Tanzania au upo nchi za nje, basi naweza nikakufikishia kwa idhini na huruma yake subhanahu wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama faida ya nne Faida ya nne ya dawa yetu hii inayoitwa Udu Shams, ambayo imekusanya mimea 9 kama jinsi nilivyokueleza hapo awali, ambapo leo naelezea mmea wa karfat ambao nao ni miongoni mwa mimea hiyo 9. Tunasema inaweza ikasaidia na kutibia kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo. Yani ikifikia pahala hata mtu inafikia kwamba anaonekana bora atobolewe ili au aweze kujisaidia kwa kutumia mrija au kwa kutumia mpira, basi kabla hata mjafikia huko, jitahidi uipate dawa yetu hii inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Basi itaenda kukiacha kibofu chako cha haja ndogo kuwa katika hali nzuri. Ni kwa nini inaweza ikafanya katika hali ya namna hiyo? Isikilize hii kwa mujibu wa mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal na kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Tibbe, anasema Al-Qanunu fi Tibbi. Anasema mtu atakayejaliwa kuipata dawa yetu ya Udu Shamsi hii hapa au mwanga wa jua, ambayo ndani yake kuna mchanganyo wa mimea 9, basi ataweza kujitibia tatizo la kibofu cha haja ndogo, kwa kuwa ndani ya Udu Shamsi kunapatikana mmea wa karfati. Kunaweza kurejesha utendaji mzuri wa kibofu cha haja ndogo, kibofu ambacho kimepata tatizo au kibofu ambacho kilichopata matatizo kadha wa kadha kutokana na kuvimba kwa tezi dume. Kumbuka ya kwamba tezi dume ikivimba inaweza ikaja kuleta shida katika kibofu cha katika kibofu cha haja ndogo. Lakini pia kumbuka kibofu cha mkojo, hii tezi dume inapovimba pia itapelekea kwako wewe kama ni mwanamume kukosa hata nguvu za kiume. Yaani lazima ulitambue hilo. Kwa unakuta kwamba ni viungo vya mwanadamu vinapokezana, kikiugua hiki na hiki nacho kitapata shida katika hali ya namna hiyo. Kumbe suluhisho ni kupata dawa yetu inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Itaenda kuangaza katika mwili wako na kufanya research ndani ya mwili wako, na shida yoyote itakayokutwa ndani mwako itaenda kuondoka kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Lakini pia tukiwa katika nukta hiyo hiyo ya nne ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, maadamu tunaelezea ndani mwake kunapatikana mmea wa karfati, tunasema kama jinsi ambavyo kuvimba kwa tezi dume kunaweza kumsababishia mtu kupatwa na hali ya kukojoa kitandani. Hilo nalo lizingatie. Hata wale wadada mnakuta mdada na miaka 18, ana miaka 19, 20, 25, lakini bado anakojoa kitandani. Au unaweza kumkuta yule kaka ana miaka 20 bado anakojoa kitandani. Huyu ana shida katika tatizo la tezi dume katika hali ya namna hiyo, na hadi kumpelekea kuanza kukojoa kitandani bila kupenda yeye mwenyewe. Au kutokwa na mkojo wakati au muda wote bila kukusudia, kama vile watu ambao ni watu wazima sasa kuanzia miaka 40, miaka 50, miaka 60, anaweza akaenda hata maliwatoni kule akaenda kujisaidia haja ndogo na akaona kwamba ameimaliza na pengine hata kujisafisha, lakini akiinuka na kuanza kuvaa nguo yake anahisi kabisa kwenye sehemu zake za siri kama kuna vijitone bado havijamalizika vinaanza kutoka toka katika hali ya namna hiyo. Hilo nalo ni tatizo ambalo linatakiwa liweze kutibika. Wakati na muda wote ule inaweza ikawa inamtokelezea mtu huyu pasina kukusudia. Na hayo yamethibitishwa na wataalamu waliponukuliwa na gazeti la Kilatini linaloitwa Medicine mwaka 2019, wameweza kuelezea katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala ni kueleze kwamba nusura imepatikana ya kuweza kuondosha matatizo yako, na mimi Sheikh Hamis Suleimani nimeshaiandaa kwa vipimo maalum, kwa kiwango maalum, ili iende kuwa tiba na wala isibakie kuwa kama ni kiburudisho, bali jitahidi uweze kuipata dawa ambayo tayari imetayarishwa na kuandaliwa kitaalamu na kielimu zaidi, ili ikakusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Lakini faida ya tano ya dawa yetu hii inayoitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua, tunasema inaweza ikaondosha kukakamaa kwa viungo.
Inaweza ikaondosha tatizo la kukakamaa kwa viungo. Kwa nini dawa yetu inaweza ikasaidia mtu ambaye aliyekakamaa viungo? Nisikilize ndugu yangu, pengine ni baba yetu, ni kaka yetu, dada yetu ndiye anasumbuliwa na tatizo la kukakamaa kwa viungo. Unaweza kukuta hata vidole havikunji au na kukunjuka katika hali za namna hiyo. Basi tunasema Udu Shamsi ina uwezo wa kumtibia mtu anayesumbuliwa na viungo vilivyokakamaa, kwa kuwa ndani ya Udu Shamsi ambayo ni dawa yetu hii kuna mmea wa karfat. Matumizi ya karfat sambamba na mchanganyo mingine ya mimea yenye tiba lishe ndani yake kunaweza kuvistarehesha viungo vya mwanadamu na hasa waliopatwa na hali hii ya kukakamaa kwa viungo vyao. Sawa? Lakini pia wataalamu wamesema kuwa gramu 3 za karfat na gramu 3 za zanjabila kunaweza kupunguza maumivu makali ya viungo kwa mwanamke na mwanamume katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo utaona kwamba ndio maana nasema nusura imefika, yani Udu Shamsi, mwanga wa jua, nasema nusura imefika. Kama jinsi mwanachuoni mmoja anasema talaa sabaha fatfaul qindila, anasema asubuhi imechomoza, jua limechomoza, basi zimeni vibatali. Na mimi nimeita mwanga wa jua ni kwa sababu jua linapochomoza huchomozea viumbe wote, na kisha hata pale palipokuwa na giza panaingia mwanga, kwa sababu jua limechomoza na jua limeng'ara, ndio maana ikaitwa Udu Shamsi. Kwa hiyo ule mwanga wa jua unaangaza katika sehemu zote za ardhi, na kumbe hata dawa yetu hii, kwa sababu nimeita udu mwanga wa jua, itaenda kuangaza sehemu zote ndani ya mwili wako. Ndio maana akasema talaa sabaha fatfaul qindila, sema asubuhi imechomoza, sasa zimeni vibatali, kwa sababu haiwezekani ukatembea barabarani na kibatali kwamba eti unajimurikia kuna giza. Haiwezekani, yani huwezi ukapata mwanga wa kibatali mbele ya mwanga wa jua katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, faida ya sita ya dawa yetu hii inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Tunasema inaweza ikaondosha inaweza kuondosha kutapika na tatizo la kichefuchefu. Mtu mwenye kutapika na tatizo la kichefuchefu, basi dawa yetu hii Udu Shamsi inaweza kufanya kazi hiyo bila shida ya aina yoyote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii tunasema Udu Shamsi inaweza kuondosha tatizo la kutapika na kichefuchefu maadamu ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi kuna mmea unaoitwa karfat ambao umeungana na mimea mienza yake. Kwa hakika matumizi ya karfati yaliyo katika kipimo maalum cha kitiba basi kunaweza kuondosha hali ya kutapika na kichefuchefu. Vitu hivyo vinavyoanza pindi mama anapokuwa katika mzunguko wake wa mwezi. Wapo ambao mama wakiingia katika mzunguko wao wa mwezi anajikuta anaanza kutapika au anasikia kichefuchefu. Ama nukta ambayo nataka niimalizie katika mmea huu wa karfat, madamu umeungana na mimea menza yake, ambapo tena ukawekwa kwa kipimo maalum, si tu kuweka weka tu au kutumia tumia, hapana. Kuna utaratibu maalum na vipimo maalum ili iwe ni tiba kwako. Basi tunasema kupata ujauzito. Udu Shamsi inaweza ikamsaidia mama akapata ujauzito, inaweza ikamsaidia baba akaweza kutungisha mimba katika hali za namna hiyo. Kwa nini nisikilize? Anasema Udu Shamsi ina uwezo wa kumsaidia mama kupata ujauzito maadamu ndani yake kuna mmea wa karfati. Kwa namna ambayo tafiti zimethibitisha kuwa karfati una uwezo wa kutibia tatizo hilo ikiwa mama ataitumia kwa mchanganyo wa asali. Maana yake ni kwamba kwa huyu mwenye tatizo la kuto kupata ujauzito, basi mama yetu atakapoipata dawa hii ataenda kutumia kwa mchanganyo wa asali. Basi wallahi nakwambia hata miezi mitatu haitopita baada ya matumizi ya dawa hii utasikia kitu na boksi. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo Ndugu zanguni, nayafikisha haya kwa upendo mkubwa sana wa kukupendeni, nikijua baadhi yenu mnasumbuliwa na matatizo mengi sana ya kiafya katika hali za namna hiyo. Almuhimu wetu unaambie Sheikh Hamis Suleimani, mimi napatikana sehemu fulani, napatikana mkoa fulani, napatikana nchi fulani, na dunia yetu kwa sasa imekuwa ni kama kijiji. Basi naweza nikakufikishia dawa yetu hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jitahidi uipate dawa yetu hii ya Udu Shamsi, itaenda kuondoshea matatizo. Ujumbe wangu nasema talaa sabaha fatfaul qindila, jua limechomoza na asubuhi imechomoza, kibatali cha nini? Twende tukavizime hivyo vibatali, maana yake hivyo vimaradhi, twende tukavizime. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.